Kamati itakuwepo hapa, lakini pia tutazungumza na viongozi mbalimbali, tutawatafuta maana wapo kamati za ulinzi na usalama za mkoa, wilaya, maana tutazunguka katika wilaya tofauti tofauti, lakini wakuu wa vikosi ambao wanasimamia swala zima la ulinzi na usalama katika maeneo yetu. Kwa hiyo kila kitu ambacho unatakiwa kukipata utakipata hapa hapa Global TV. Hutakiwi kwenda popote, cha kufanya ongeza bando lako, tuhakikisha tunakuletea kila taarifa yoyote ile ambayo unataka kuifahamu kutoka Global TV. Karibu sana. Naam, kama unavyoona ukiangalia kwa mbali kidogo utaweza kuona vyombo salama vinaendelea na shughuli yake kwa maana ya jeshi la polisi, lakini kuna shughuli mbalimbali za wananchi zinaendelea, na ukiangalia kwa pembeni vizuri utaona kuna magari ambayo wananchi wanaendelea na shughuli zao kama kawaida, lakini pia wanahakikisha kwenye kile ambacho walihakikishiwa na ulinzi na usalama kwamba kitafanyika basi kinaendelea kufanyika. Kwa maana gani? Kwa maana ya kwamba shughuli zao zinaendelea. Madereva bodaboda, maafisa usafirishaji wote wanaendelea na shughuli zao. Kilichopungua tu ni upande wa daladala kidogo zimekuwa chache, lakini shughuli nyingine zote zinaendelea. Na upande wa biashara pia naona kama kuna hofu fulani ipo, lakini tutazungumza na vyombo vya ulinzi na usalama tusikie wao wanazungumza nini kuhusiana na siku hii. Je, wanawashauri wananchi waendelee na au nini wanawashauri wananchi? Kwa hiyo tutakufahamisha kila kitu. Ulinzi ni mkali sana na ni kuhakikisha kwamba swala zima la ulinzi na usalama kwa wananchi linaendelea kuwa vizuri. Kwa hiyo tunaendelea kukufahamisha kila kitu ambacho kinaendelea. Na leo pia hata magazeti, maana nilikuwa napitia ambayo nitakuja kufahamisha hapo baadaye, yameandika kuhusiana na siku hii ya leo kwa ukubwa zaidi. Yani kila nikijaribu kuangalia gazeti la Mwananchi, gazeti la Jamvi la Habari, gazeti la Jamhuri, yote ni magazeti ambayo yameandika siku hii ya leo. Kwa nini? Ni kutokana na umuhimu mkubwa. Nimekuambia kwamba siku hii ya leo ilianzishwa tarehe 7 Julai, kwa maana mwezi wa 7 mwaka 1954 ndo mwanzilishi wa siku hii tangu ilipoanzishwa. Kwa hiyo ni muda mrefu sana mpaka tunavyozungumza kufikia siku hii ya leo. Kwa hiyo ni siku ya kihistoria, lakini ni siku ambayo imekuwa na shughuli zake ambazo zimekuwa zikifahamika, ni shughuli za kitaifa, na ndio maana pia maadhimisho huwa yanafanyika. Lakini pia ukiangalia maadhimisho ya mwaka huu ya Sabasaba yamefunguliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa na viongozi wenzake. Kwa hiyo tutakufahamisha kuhusiana na hayo yote ya msingi kabisa ambayo yanaendelea. Wananchi kama unavyoona wanaendelea na shughuli zao. Baadhi ya maeneo pia wanaendelea na shughuli zao, mfano kama madereva bodaboda kama nilivyokuambia, lakini pia upande wa wafanyabiashara kuna baadhi ya maeneo wamefungua, baadhi ya maeneo hawajafungua. Tutaenda kupita kuzungumza nao. Je, ni kwa nini wengine wamefungua wengine hawajafungua? Ni hofu au ni nini? Vyombo vya ulinzi na usalama wao wanasemaje kuhusiana na siku hii ya leo? Wananchi wanashauriwa nini? Waendelee na shughuli zao? Kwa sababu nilimsikia waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mheshimiwa Patrobas Katambi, yeye alisema kwamba wananchi waendelee na shughuli zao, lakini upande wa ulinzi na usalama wamehakikisha kila kitu kimekaa vizuri. Lakini pia kwa upande wa jeshi la polisi kupitia msemaji wa jeshi la polisi DCP David Misime, naye pia alizungumza siku ya juzi na kusema kwamba siku hii ya leo ni siku ambayo wananchi wanatakiwa kwenda na shughuli zao, hawatakiwi kabisa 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 kubugudhiwa na chochote kile. Kwa hiyo siku hii ya leo kuna mambo pia ambayo yanatajwa na wanaharakati kwenye mitandao ya kijamii kwamba siku hii itakwenda kuwa siku ya maandamano, lakini kwa upande wa jeshi la polisi wanasema tayari, na kuna baadhi pia ya watu ambao tayari wameshakamatwa mpaka hivi tunavyozungumza, kwa maana ya kwamba watu ambao walikuwa kama wakichochea polisi wanasema wamewakamata watu hao na wanaendelea kuwawajibisha na kuwahoji pia waweze kufahamu ni nini kinaendelea, lakini pia namna ambavyo wanapanga kufanya hivyo vitu. Na kuna taarifa ambazo zilitolewa na DCP David Misime, yeye alisema kwamba waliopanga kuandamana wamepanga kuandamana kuchukua silaha kwa vyombo vya ulinzi na usalama, lakini pia kuwaua viongozi, kwa taarifa ya jeshi la polisi iliyotolewa na DCP David Misime. Kwa hiyo ndio maana nikakwambia leo tutazunguka sehemu mbalimbali kuzungumza na viongozi, kuzungumza na wananchi wote, tuwasikie wanazungumza vipi kuhusiana na siku hii Ukiangalia kwa upande wangu wa kushoto pia kuna wananchi wanaendelea, na nimekuambia kwamba shughuli zinaendelea na hata ukifuatilia dala bajaji wanaendelea na shughuli zao, na hii ni Mwenge. Tutakuja kufahamisha sehemu hapa. Hiyo tunataka kupita kila kona ya jiji la Dar es Salaam kuhakikisha tunafahamu mwendelezo wa hiki ambacho kinaendelea. Je, hali ikoje? Kwa sababu hapa ni Mwenge, hatujafahamu maeneo mbalimbali pia na kwenyewe kukoje, lakini kwa upande wa ulinzi na usalama uko vipi? Kuna baadhi ya watu wamekuwa wakizungumza hoja mbalimbali kwamba wengine wanaogopa kwa maana ya jeshi la polisi ambavyo wanakuwa wamesimama simama sehemu nyingine, lakini wamejaribu kuwa wakieleweshwa kwa maana kwamba ni kwa nini wanasimama ama wapo katika maeneo mbalimbali, lengo ni nini hasa? Kwa hiyo lengo kubwa ambalo limetajwa ni kuimarisha ulinzi na usalama. Ukimuona askari manake hutaki kuwa na hofu naye kabisa kabisa kabisa. Kwa nini?
Msimu huu wa Sabasaba, usiruhusu biashara yako ipoe, kwa sababu Global TV inakupa fursa ya kuchangamsha biashara yako. Okoa hadi asilimia 50 ya gharama za matangazo na uwafikie mamilioni ya wateja kupitia vifurushi vyetu maalum vya Sabasaba. Chagua kifurushi chako kuanzia 250,000 hadi milioni 5 tu. Matangazo ya mitandao ya kijamii, Reels, Radio na YouTube pre-rolls, vyote vipo kwa ajili yako. Ofa hii ni kwa msimu huu wa Sabasaba tu. Wahi sasa. Wasiliana nasi kupitia namba zinazoonekana kwenye skrini yako. Global TV, tunakuza biashara yako.